Daftari la kupiga kura ambalo daftari hilo limeanza tarehe 11 na inategemea kumaliza tarehe 20. Zoezi la kuandikisha wapiga kura, ndugu wanahabari, limegubikwa na mambo mengi tangia kuanza kwa mchakato wa uchaguzi huu. Sisi kama chama tumejitokeza mara nyingi kupaza sauti zetu, kuainisha mapungufu mbalimbali. Kufuatia kupaza sauti zetu kwenye wizara na kwa ofisi mbalimbali za serikali, TAMISEMI imejaribu kujibu kwa maandishi kupitia barua yenye kumbukumbu namba NACCB 126 215 01 85 ya Oktoba 14, 2024 inayoelekezwa kwa maafisa tawala wa mikoa. Na kwa umuhimu mkubwa ninaomba nisome barua hii ili pia Watanzania wapate kujua kilichoandikwa mle na ni kipi ambacho kinatekelezwa, ni kipi ambacho hakitekelezwi. Barua hii iliandikwa tarehe 14 Oktoba na inaeleza kwamba yenye kichwa cha habari kwamba ni ufafanuzi wa maeneo yaliyotolewa maoni na vyama vya siasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tafadhali husika na somo hapo juu. Ofisi ya Rais TAMISEMI imepokea maombi ya ufafanuzi kuhusiana na dosari zilizoainishwa katika nyaraka mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa ufanisi. Tafadhali waelekezeni wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yao kufuata maelekezo yaliyomo kwenye ufafanuzi huu na kuchukua hatua stahiki. Maeneo mahususi yanayohitajika ufafanuzi ni haya yafuatayo, yako sita. La kwanza, uapishaji wa mawakala wa vyama vya siasa. Wasimamizi wa uchaguzi wahakikishe kuwa mawakala wa vyama vya siasa wanaapishwa kabla ya kuanza kutekeleza majukumu yao. Uapishaji huu ufanywe na mahakimu au wasimamizi wasaidizi katika ngazi za kata, mtaa au kitongoji. Kwa vyama vya siasa ambavyo bado havijawasilisha majina ya mawakala, mara baada ya kuwasilisha majina, mawakala hao waapishwe ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kuzingatia kifungu 48 kifungu kidogo cha kwanza cha tangazo la serikali za mitaa la 571 na 573. Pili, uendelevu wa zoezi la uapishaji. Zoezi la uapishaji wa mawakala iwe endelevu kadiri mawakala wapya watakavyokuwa wanaletwa na vyama vya siasa, hususan kwa vyama ambavyo havikuwasilisha majina mwanzo. Wasimamizi wa uchaguzi wahakikishe mawakala hao wanaapishwa mara tu baada ya kuwasilishwa ili kuepuka ucheleweshaji. Tatu, vituo vya uandikishaji wapiga kura. Wasimamizi wa uchaguzi wanapohitaji kupata sehemu nyingine za kujiandikisha ndani ya kituo kimoja, wafanye hivyo kwa ushirikiano wa vyama vya siasa. Kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa kwa ufanisi pasipo kwenda umbali mrefu kwenda kwenye vituo vya msingi au maeneo yenye jiografia isiyo rafiki, mfano visiwa au maeneo yenye wananchi wengi, wasitumie muda mwingi kwa ajili ya kujiandikisha au kupiga kura. Masharti ya kanuni yazingatiwe na vyama vyote viarifiwe kuhusu vituo vipya na kuwaelekezwe kupeleka majina ya mawakala wao pamoja na tarehe zao za kuapisha. Namba 4, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 16.12 tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 17 ya kwanza na ya pili tangazo la serikali 771, 571, 573 na 574, fomu za uteuzi wa wagombea zianze kutolewa na kurejeshwa kuanzia tarehe 26 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba 2024. Hivyo wasimamizi wa uchaguzi warekebishe ratiba iliyotolewa awali Katika mwongozo wa uchaguzi na wahakikishe utaratibu huu unafuatwa ili kurahisisha mchakato wa uchaguzi wa vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi viarifiwe. Tangazo la maeneo ya kiutawala. Wasimamizi wa uchaguzi wahakikishe tangazo la maeneo ya utawala linawekwa katika tovuti zote za mamlaka za serikali za mitaa na tovuti za ofisi za wakuu wa mikoa ili wananchi na wadau wengine waweze kuzipata kiurahisi. Na namba sita ya mwisho, uzingatiaji wa sheria na taratibu. Mwisho, hakikisheni wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi na waandikishaji wanatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote iliyotolewa na mamlaka husika. Imesainiwa na Sospeter Mtweve, Kaimu Katibu Mkuu. Huo ndio mwisho wa barua iliyoandikwa na Mheshimiwa Waziri na mamlaka husika, na wamepewa vifungu vya kuzingatia. Ndugu wanahabari, pamoja na uzuri wa kinadharia ishwa kwenye barua niliyoisoma mbele yenu, sisi CUF Chama cha Wananchi tunapenda kuhabarisha umma wa Tanzania kwamba mchakato wa uandikishaji wapiga kura katika maeneo mengi ya nchi hii bado ni batili mbele ya jicho la kisheria na kanuni zinazoongoza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji na kanuni zinazoongoza uchaguzi wa serikali, uchaguzi zinazoongoza serikali za mitaa, matangazo ya serikali na kanuni zote zilizotajwa kwenye barua niliyoisoma mbele yenu tayari zimevurugwa vibaya sana mpaka sasa hivi tunavyoongea. Agizo la sita ambalo limesisitiza kufuata kwa taratibu za barua hiyo limelenga kuwataka wasimamizi, wasimamizi wasaidizi pamoja na waandishi waliotajwa kwenye barua hiyo waweze kufuata kanuni, taratibu na sheria zilizoainishwa. Ndugu wanahabari, tunatumia fursa hii kuainisha baadhi ya mapungufu makubwa yanayoendelea kujitokeza kwenye sehemu mbalimbali tangu kuanzwa kwa uandikishaji huu wa wapiga kura ni kama ifuatavyo. Namba moja, kwa kuainisha machache sana, yako mengi mno, lakini kwa ajili ya kuokoa muda tunakwenda na yale machache ambapo bado yapo yanaendelea kuwepo. Tumepaza sauti zetu, lakini bado tunaona kwamba hayafanyiki kazi kama inavyotakiwa. Wananchi kwanza kuandikishwa nje ya vituo vilivyoandaliwa. Mtakumbuka kwanza, kabla ya kuanza kwa mchakato huu vituo viliandaliwa na vyama vya siasa vikaelekezwa kuwapisha mawakala kupeleka kwenye vituo hivyo, lakini waandishi wakishirikiana na viongozi wa CCM hususani wajumbe wa nyumba kumi na makatibu wa makata wameripotiwa kuondoka kwenye vituo vya kupiga kura na kwenda majumbani na pia kwenda maporini kwenda kuandika watu bila ya mawasiliano baina ya mawakala wa vyama vya siasa wote. Maana wao wanaongea tu na wale wa mawakala wa CCM wanaondoka kwenye vituo wanaenda kutembea kwenye nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kwenda kuandikisha watu. Na baadhi ya maeneo yaliyoripotiwa kwa matukio haya kutokea ni pamoja na Temeke, Dar es Salaam hapa, Kinondoni yameripotiwa matukio hiyo, Kondoa, mikoa ya Kusini, huko Tabora, wilaya mbalimbali ikiwepo mpaka wilaya ya Kaliua yameripotiwa haya, wakitoa mfano mmoja kwa kutoa mfano mmoja kwa kulinda muda. Huko wilaya ya Kaliua kuna vituo ambavyo ndani ya kata moja, ndani ya kijiji kimoja vituo vyote vitatu vimehamishwa. Kituo kinaitwa Kayenze, Mwahalaja na Wimate, vyote vimehamishwa na ni viongozi wa CCM wa kata wamekuja na pikipiki zao wakawachukua wale waandikishaji wakaondoka nao wakaenda kuandikisha kura huko kusikojulikana. Viongozi wa vyama, viongozi wa CUF wanauliza mbona mnachukua mawakala wenu, mawakala wetu wapo, wakasema mtawaleta huko. Kwa hiyo imekuwa ni mtafaruku kwa kweli. Mpaka hivi tunavyoongea kule kwenye vituo hakuna watu, bali watu na watu wanakuja kwenye vituo wanakuta hakuna waandikishaji, maana waandikishaji wako huko wamepelekwa kwenye vituo kwenye maeneo ya porini huko ambapo hakuna anayejua wamepelekwa wapi. Namba mbili, wapiga kura hewa, watoto wasiotimiza miaka 18, majina kupitia vitambulisho na majina kupitia vimemo vinaandikwa kinyume kabisa na sheria na taratibu. Maeneo mengi watoto wa umri Wa kujiandikisha kwa maana darasa la tano, darasa la sita, wenye chini ya miaka 18 wameonekana wanaandikishwa, wanapelekwa vituoni na kuandikishwa. Haya yameripotiwa maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Tanga, maeneo ya Liwale huko Urambo na maeneo mengine ya Lindi na Mtwara. Wanavalishwa nguo za nyumbani na kwa bahati mbaya sana wanapelekwa na walimu kwa maeneo mengi, wanapelekwa na walimu. Tumelipigia kelele, bado linaendelea kuonekana mpaka hivi tunavyoongea. Maeneo mengine kadhaa watu wanaandikishwa bila ya kufika vituoni kwa kupelekewa orodha. Viongozi wa simu wanachukua orodha ya majina ya watu, wapeleka na vimemo kwa waandishi kwenye vituo na wanawaandika kwa kutumia vimemo tu. Lakini maeneo mengine pia viongozi wa CCM wanachukua vitambulisho vyao vya wananchi, vitambulisho chochote kile, kiwe ni cha piga kura, kiwe ni cha benki, mradi tu apate ile jina. Wanaenda na vitambulisho kwenye vituo, wanawapelekea, kwa hiyo wanaandikwa majina. Kwa hiyo yote hiyo ni kinyume na kanuni, taratibu na sheria ambazo zinaongoza serikali za mitaa. Maeneo ya Kurasini, Mbagala Kuu, Kiburugwa, Azimio ndani ya wilaya ya Temeke pamoja na maeneo ya Urambo, Kisarawe ni mifano tu ya maeneo ambapo viongozi wa CCM wameingilia mchakato wa uandikishaji wa daftari la kupiga kura na kulazimisha hata wale waandishi kukiuka taratibu na sheria za uandikishaji na sheria za serikali za mitaa. Namba tatu, zuio dhidi ya mawakala vyama vya upinzani. Mawakala vyama vya upinzani kuzuiliwa kuwa na kalamu, daftari wala kuchukua takwimu yoyote kwenye vituo. Wamekuwa pale ni kama nembo tu, na kuna maeneo ambapo wamezuiwa kukaa ndani ya vituo, wanakaa nje ya vituo mita 5. Kwa hiyo mtu amewekewa mita 5 yuko pale, haruhusiwi kushika kalamu, haruhusiwi kushika daftari lolote, wala haruhusiwi kuhoji chochote. Wanawaona wanaleta watoto, hawaruhusiwi kuhoji. Wanaona kabisa vitambulisho vinaletwa, hawaruhusiwi kuhoji. Wanaona kabisa watu wa simu wanafanya vurugu pale, maeneo mengine mpaka madiwani wanaingilia mchakato, hawaruhusiwi kuhoji, wanaambiwa taratibu inasema hivyo. Na maeneo mengine viongozi wenye mamlaka, kwa mfano Ifakara, mji mdogo wa Ifakara huko Kilombero, mkurugenzi wa mji mdogo yeye ameweka sheria yake kabisa, anasema mimi hii ni sheria yangu kwamba mtakaa nje mita 5 nje ya vituo na hamruhusiwi kuhoji chochote, na hata mkienda popote hakuna atakayebadilisha utaratibu. Tumeanza kuripoti hili swala tangia tarehe 12, tarehe siku ambayo tarehe 12 mwezi wa 10 mpaka ninapoongea sasa hivi, mpaka taarifa za jana jioni bado amesimama kwenye msimamo wake. Tumewaambia viongozi wetu waende ofisini kwake, wamekaa wameongea, amesema kwamba mabadiliko hakuna, tumekubaliana utaratibu utaendelea hivyo hivyo. Huyu ni kiongozi wa serikali ambapo na barua kama hii imemfikia, lakini hata kabla ya barua hii anajua taratibu na kanuni za uchaguzi, sababu ni kiongozi ambaye amepewa mamlaka ya kuongoza lile eneo. Kwa hiyo maeneo kama hayo bado viongozi hao wapo na wanaendelea kutumia nafasi hizo kama wanavyotaka wao. Ndugu viongozi, kuna baadhi pia vituo hewa vimegundulika maeneo mengi ambapo kuna vituo hewa. Ndugu wanahabari na Watanzania wote, kuna maeneo mengi ambapo kuna vituo hewa vimeanzishwa, hakuna anayevijua, lakini viongozi wa CCM ndio wanatumia kwa ajili ya kwenda kuandikisha watu ambapo hawajulikani. Maana vituo vinajulikana, hivyo ambavyo viko maeneo ambapo hayajulikani, na umeona kama mwongozo ulivyosema, hata kama maeneo ambapo hakuna mazingira sio rafiki, labda ni mbali, lazima makubaliano yatokee kati ya vyama vya siasa na viongozi waliopo pale kituoni. Lakini wao CCM wamehodhi, ni kama CCM wamehodhi kwamba uandikishaji huu ni wa kwao, unahusu wao, hawataki kushirikiana na watu wengine, na kwamba hata viongozi wale waliopewa mamlaka wanawasikiliza wao, wanasema kwamba sisi ndio wenye dola, lakini nchini yetu sote, sio CCM peke yao. CCM ni chama tu kama vyama vingine, na sisi vyama vingine pia tuna usajili. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafanyika ambayo kwa kweli ni kinyume kabisa na taratibu. Na kwa maana hiyo, ndugu zangu, kwa mazingira haya ya uvurugaji, hayo ni machache niliyotaja, kwa mazingira haya ya uvurugaji wa makusudi wa zoezi zima la mchakato wa serikali za mitaa ulioanza na uandikishaji wa daftari, imeshatuhakikishia kabisa kwa macho ya haraka haraka na macho yasiyokuwa na pingamizi kwamba uchaguzi ujao wa serikali za mitaa umeshavurugwa na huwezi kuwa huru na haki, kwa sababu uchaguzi zoezi limeanza kwenye daftari la kuandikisha kura. Kama wapiga kura wanaoandikishwa ni wapiga kura hewa, kama vituo viko vituo hewa, kama watu wanachukua vitambulisho vya watu waenda kuandikisha vituoni, kama watu wanapeleka watoto ambao ni chini ya umri, ina maana kwamba tayari kabisa kuna matatizo makubwa kwenye serikali za mitaa, uchaguzi unaoanza unaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Tunatoa wito kwa mamlaka husika kama chama cha wananchi CUF, tunatoa wito kwa waziri mwenye mamlaka, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri, Kuchukua hatua na aingilie kati mchakato huu kwa haraka na wa uandikishaji wa wapiga kura nchi nzima kwa kufanya mambo mawili yafuatayo. Kwanza, kutoa tamko kwa wasimamizi wote na wasimamizi wasaidizi na waandishi wa zoezi zima la uandikishaji kuhakikisha wanaondoa kasoro zote kwenye orodha ya wapiga kura na kuhakikisha siku zilizobaki zinatumika kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Lakini namba pili, tunatoa taarifa za wapiga kura, taarifa za wapiga kura zote zikaguliwe, yani voters auditing, ili kuhakikisha wale tu waliotimiza sifa za kupiga kura kwenye maeneo husika ndiyo watakaobaki kwenye daftari la kuandikisha kupiga kura. Hili lifanyike chini ya usimamizi wa vyama vyote vya siasa na kuhakikisha kwamba wale tu wenye sifa ndio watakaoweza kuenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yakiweza kufanyika hayo mawili, tutaweza kujua kwamba hakika uchaguzi ujao unaweza kufanyika tukiwa na imani nao. Lakini otherwise tumeshaanza kuona kabisa kwamba mchakato mzima umeshaanza kuvuruga kuanzia mwishoni. Ninawashukuru kuanzia mwanzoni. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Asanteni kwa kunisikiliza na